Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu za kila saa, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrend katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Mzee mzima Juma Lokole leo ameamua kumtolea uvivu mwanadada Zuchu baada ya birthday ya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah Dangote ameweza kutimiza miaka 10, na kitu hiki kimeweza kumfanya Juma Lokole aweze kuingia katika mitandao ya kijamii na kumzungumzia mwanadada Zuchu kwa upande wa mabaya, licha ya kutambua changamoto anazozipitia mke wa Diamond Platnumz ambaye ni mwanadada Zuchu. Na Juma Lokole aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Snapchat akiwa ameandika ujumbe mrefu na kumtagi mwanadada Zuchu. Ujumbe huu aliweza kuandika kwa kusema Diamond Platnumz bado anampenda ex wake ambaye ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe umesalia tu kama mke wa nyumbani, ndiyo maana ameamua kufocus na mwanamke ambaye aliweza kumpatia zawadi ya watoto wawili. Wewe kama mwanadada Zuchu endelea kujinadi na kushikilia usukani, kwa sababu mpaka hapo ulikofikia hauna jipya na hauwezi kumpiku Zari the Boss Lady, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya wanawake ambao wamemtoa Diamond Platnumz kwenye steji ambayo hata ungekuwa ni wewe usingeweza kuivumilia mpaka hata sasa hivi, licha ya wewe kusema kwamba umetoka katika steji ya kuvumilia mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya Diamond Platnumz na umeweza kukwepa mishale mingi mpaka hatimaye ukaweza kupata ndoa yako. Juma Lokole alifunga kwa kusema kwamba mwanadada Zuchu kwa sasa hivi endelea tu kwa uvumilivu huo huo, ila Diamond Platnumz tambua kwamba bado anamtaka Zari the Boss Lady licha ya kuwa ni ex wake. Taarifa hizi zimeweza kufanya watu waweze kumwakia vikali Juma Lokole baada ya kuvujisha taarifa binafsi za familia ya mtu. Kitu hiki kimeweza kuwachukiza watu kwa kuwa Juma Lokole ameweza kumzungumzia mke wa Diamond Platnumz licha ya kama ana mapungufu yake katika hiyo familia, ni mambo yake binafsi, na watu wengi wameendelea kumkalia kooni Diamond Platnumz wakimtaka aweze kufanya mambo yake yaweze kuwa siri, kwa sababu tangu ameoana na mwanadada Zuchu mambo mengi yamekuwa yakiibuka katika mitandao ya kijamii, na hatimaye anaweza kujitetea au kujikwamua kwa kusema kwamba watu hawa wamekuwa wakimfuatilia na wakimfanyia fitna na kumfanya aweze kuonekana mtu mbaya katika jamii. Wewe kama shabiki una lipi la kumwambia Diamond Platnumz kulingana na sakata hili linalomkabili? Dondosha komenti yako ndani ya comment section.